Visa 10 vya ugonjwa wa homa ya manjano au Hepatitis B vimethibitishwa katika kaunti ya Uasin Gishu, huku watoto watatu tayari wakifariki kulingana na wizara ama waziri mkuu wa afya katika kaunti hiyo Abraham Serem. Serem amethibitisha kuwa waathiriwa 10 wa kwanza walipokea matibabu katika hospitali ya Ziwa Level 5 eneo la Soi pale kabla ya kuhamishwa katika hospitali ya rufaa ya Moi kwa matibabu maalum. Hata hivyo, amesema mikakati imewekwa ili kuzuia kusambaa kwa ugonjwa huo. Ugonjwa huo huwa una dalili za kuvimba kwa ini.
We have had cases in Ziwa area and Segero area. There are children under 13 who have been diagnosed of hepatitis A. Ideally, we have our teams in the area currently comping up all the health facilities and also the schools around this area for us to contain it. What the actual reason why we have this prevalence currently is associated to sanitation issues. We have our public health officers who are out there with the hope of sanitizing or teaching the public on sanitation issues. More importantly, the county has ordered kits for testing, for rapid testing of hepatitis A. Ideally, hepatitis A is not a common disease, especially here in Uasin Gishu.